Neema ya Mungu inatosha. Ondoka uangaze, maana nuru yako imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa leo, kwa siku hii ya saba. Mungu amesema ni siku ambayo amepumzika. Haleluya. Lakini amepumzika katika Agano la Kale. Mungu wa Agano Jipya hapumziki. Sema amina. Haleluya. Kila siku anafanya kazi. Haleluya. Amepumzika katika agano la nini? Katika Agano la Kale. Lakini Mungu wa Agano Jipya hapumziki. Maana amesema asisinzie anayekulinda. Haleluya. Kwa hiyo hatasinzia kwa sababu yeye ndiye mlinzi wa JBF. Sema amina. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu pia kwa wewe ambaye hujakosa. Ninajua kwamba huwezi kubakia kama vile jinsi ulivyokuwa. Sema amina. Ninajua Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yako. Amini tu kwamba Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yangu. Yaani hicho lazima upate kuamini, kwa sababu tunaishi kwa imani, tunaenda kwa imani, tunafanya kwa imani. Imani ni mkono wa kupokelea. Haleluya. Imani ndiyo msimamo wako, kwa sababu tunaposema mambo ya rohoni, mambo ya rohoni yanahitaji mtu wa rohoni. Haleluya. Ninajua mtu hata kama alikuwa na mawazo ya zamani, yale mawazo ya zamani yameshaondoka. Haleluya. Kwa sababu Mungu anafanya kazi ya kuondoa mawazo ya zamani ili aweke mawazo mapya ndani yetu. Kwa sababu na sisi tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa furaha mioyoni mwetu, na tukijua kabisa kwamba tunapomtumikia Mungu hatumtumikii Mungu tena kama Agano la Kale, tunamtumikia Mungu kama wa Agano Jipya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moyo wako uzidi kuuandaa, usichoke, usikate tamaa, simamia kile ulichokiamini. Mungu atakwenda kukujazia yeye mwenyewe. Haleluya. Unajua mwanzo ni neno tu, wala hakuna kitu kingine. Yaani mwanzo wowote ni neno. Nimesema kila kilichofanyika kilifanyika kwa neno. Hakuna kilichofanyika hewani. Hata wewe hukuwa hewani. Maana yake kuna kitu ambacho kimesemwa na ndipo ukatokea wewe. Hakuna ambacho hakina neno duniani. Kila kilichokuwa na neno, kila kilichokuwa duniani kina neno. Hata wewe mwenyewe ni neno. Haleluya. Yule neno aliyekuja kwetu akakaa kwetu, alafu akawa ni mwili. Sasa wewe hujiulizi kwamba huyo neno ni mimi. Haleluya. Lazima useme yule neno ni mimi ambaye nimeshuka nikakaa katika hii dunia. Maana yake Yesu amekuja kama neno, lakini alitaka tu atuonyeshe kwamba ninyi mlikuwa hamjijui kwamba ni wakina nani. Haleluya. Alikuja ili atuonyeshe kwamba sisi ni wakina nani. Hebu fikiria ile tabia ya Yesu alafu ichukue ile ya kwako. Ukishaichukua ikishakuwa ya kwako, alafu unaamua kujifunza kwako. Uone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea katika maisha yako. Wewe ni mtu wa ajabu sana, alafu ni mtu hatari sana, alafu ni mtu wa maana sana. Labda tu mtu wewe mwenyewe hujielewi, lakini hata kama hujielewi, hili neno simekuja kukuelimisha. Akasema neno la Mungu ni nini? Ni sauti ya Mungu. Ina maana huwezi kusema kwamba sijasikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kushuka yeye mwenyewe. Mungu anatumia wanadamu. Haleluya. Kama shetani anatumia wanadamu, ina maana Mungu ni zaidi. Kwa hiyo lazima tupate kujua kwamba kumbe neno ni muhimu. Kwa nini tunasisitiza sana neno? Kwa sababu pasipo neno hakikufanyika chochote ambacho kimefanyika. Na ndio maana na wewe kuanzia juzi nimekwambia jaribu kuomba kwa kutumia neno. Jaribu neno ili uone vile neno linavyofanya kazi.
Neno linaumba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anaanza kuumba katika ulimwengu wa roho. Alipofikia siku ya saba, ina maana kuna vitu ambavyo ameshavitengeneza. Ngojea tusome kidogo hapa. Hebu soma kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 2. Ili tuone vizuri kwamba ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya. Mwanzo mlango wa 2, hebu anzia mstari wa kwanza wewe uone. Alafu uone na Mwanzo 1, lakini sisi tunasoma 2. Hiyo Mwanzo 1 itakuwa nitaiongelea tu. Lakini 2 tunataka tusome. Sema amina.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndiyo.
Mwanzo sura ya 2 naanza kusoma mstari wa kwanza.
Haya.
Maandiko yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Yanasemaje? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
lake lote.
Haleluya.
Amina.
Mbingu na nchi zikafanyaje?
Zikamalizika
Zikamalizika. Yaani katika uumbaji akasema basi mbingu na nchi zikamalizika na uumbaji wake wote.
wote.
Mwambie mwenzako ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Ukisoma Mwanzo 1, hiyo usisome. Ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza na kuendelea, Mungu aliumba katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Mwanzo 1 kuendelea mpaka siku ya 6, Mungu aliumba katika ulimwengu wa roho. Vile vyote alitamka neno ambalo liko katika ulimwengu wa roho na ambalo halijadhihirika katika mwili, lakini katika roho limeishadhihirika. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vile vile Mungu alivyoumba siku ya kwanza mpaka 6 katika ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako, unalijua hilo?
Unalijua hilo?
Mwambie unalifahamu hilo?
Unalifahamu hilo?
Mwambie kama ulifahamu, lifahamu leo.
Kama ulifahamu, lifahamu leo.
Mungu aliumba katika ulimwengu wa roho. Alipoumba katika ulimwengu wa roho, bado alikuwa vile alivyoviumba hajavidhihirisha. Mungu amekuja kudhihirisha katika mlango wa pili vile ambavyo ameviumba. Hata aliposema na tufanye mtu kwa mfano kwa sura yetu, alishamuumba katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ina maana yule mtu mwenye asili ya tabia ya kimungu ameishaumbwa. Na dunia na vile vyote Mungu alivyovitamkia neno vimeishakuwa.
Amina.
Kasoro tu vilikuwa havijadhihirishwa bado. Ninachotaka kukuambia hapa, tokea siku ya kwanza mpaka siku ya jana, ina maana Mungu alikuwa anafanya uumbaji ndani yako.
Amina.
Mungu alikuwa anafanya nini?
Uumbaji ndani yangu.
Mwambie mwenzako ukubali usikubali, lakini Mungu alikuwa anafanya uumbaji.
Ukubali usikubali, lakini Mungu alikuwa anafanya uumbaji.
Ina maana Mungu alikuwa anafanya nini? Uumbaji ndani yako.
Uumbaji yangu.
Ndio maana mlango wa pili akasema basi nini?
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Lote.
Sema hii. Ina maana uumbaji ule Mungu alioufanya tokea tarehe 17 mpaka leo ni tarehe ngapi? Mpaka jana 22. Maana yake Mungu alikuwa anakuumba katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Maana yale yote aliyokuwa anayafanya alikuwa anayatenda katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hakiwezi kufanyika kitu bila tangazo. Ina maana hili ndio tangazo lako wewe kwamba Mungu pale jana amekukamilisha katika ulimwengu wa nini?
Amina. Wa roho
Maana yake yule mtu katika ulimwengu wa roho amefanyaje?
amekamilika.
Amekamilika. Haleluya.
Amina.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Lote
Basi utu wako wote na jeshi lake lote likamafanyaje?
likamalizika.
Likamalizika. Ina maana jana ndiyo siku ya kumaliza.
Amina.
Vile vile ulivyoona Mungu aliumba, ina maana na sisi ndivyo anavyotuumba.
Amina.
Na hichi ndio kitu cha kusema kwamba kumbe Mungu anapofanya jambo hafanyi kwa kubahatisha.
Amina.
Mungu hafanyi kwa bahati mbaya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu hafanyi kwa bahati nini?
Mbaya.
Mungu hafanyi jambo lolote kwa bahati mbaya.
Mbaya.
Ina maana kuna kanuni zake.
Amina.
Sasa wewe nataka upige picha kwanza. Kama Mungu anatutangazia kwamba na sisi ndio ametukamilisha, yani ndio amekamilisha uumbaji wake katika ulimwengu wa roho, yani ndani ya mtu, yani ndani yako wewe ni katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndani yako wewe sio katika ulimwengu wa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Alikuwa anaumba huko ndani. Lile neno ulilokuwa unalisikia lilikuwa linatengeneza uumbaji ndani yako.
Yes.
Ndio maana sasa siku hii ya leo akasema uumbaji umefanyaje?
Umemalizika
Umekamilika, yani umemalizika na jeshi lake lote.
lote.
Hey!
Hii.
Ina maana na jeshi lote na yale Mungu yote aliyoyaandaa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, maana yake yamekamilika.
Amina.
Anaposema jeshi, maana yake na yale yote aliyoyaandaa, aliyoyatengeneza, aliyoyaumba kwa ajili yako, kwa kukamilishwa kwako wewe, ina maana na yote yamefanyaje? Yamekamilishwa.
Yamekamilika.
Hivyo Mungu ndivyo anavyofanya kazi.
Amina.
Ndio maana ukasikia neno moja akasema siri za Bwana zinakaa kwa wanaomcha. Yaani siri za Bwana zinakaa kwa wanaomcha.
Amina.
Wale wanaomcha ndio wanaofunuliwa siri za Mungu.
Amina.
Lakini siri zake zinakaa kwa wamchao. Ina maana wale wanaomcha ndio wanaofunuliwa siri za nani?
Amina.
Za Mungu.
Za Mungu.
Ndio maana Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atawafundisha, atawaongoza, hatatoa pengine isipokuwa atachukua yale ya kwangu atawapeni ninyi.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu hawezi kuchukua mahali pengine yale yale Yesu aliyokuwa anatembea nayo, isipokuwa anayaboresha.
Amina.
Tena mahali pengine akasema mtafanya mambo makubwa kuliko haya niliyoyafanya mimi.
Amina.
Haleluya. Sasa wewe sio Kristo.
Amina. Kristo.
Kwa nini unapenda kujidharau? Kwa nini unapenda kujiona mnyonge? Kwa nini unapenda kujiona hapa ulipofika umefika mwisho wa lami?
Amina.
Maana yake hatuendelei tena, tumefikia mwisho. Tunaanza upya katika nini? Katika roho.
Amina.
Tunaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, ambaye Kristo mwenyewe ndiye aliyeumbika ndani ya mtu, na hizo kazi zote zilimalizika, jeshi lake lote.
Amina. Yetu. Amina. Lote.
Sema amina kubwa.
Amen.
Yaani lazima mtu wa JBF uchangamke.
Amina, amina, amina.
Lazima uonyeshe kwamba Mungu amejifunua kwangu.
Amina.
Jana nikasema Paulo akamwambia Timotheo, jionyeshe. Unatakiwa ujionyeshe.
Ndio.
Unatakiwa ujionyeshe kwamba Mungu amekukubali.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ujionyeshe kwamba Mungu amefanyaje?
Amenikubali.
Mungu amekukubali. Lazima uonyeshe kwamba Mungu amenikubali.
Amina.
Kwa nini usijionyeshe kwamba Mungu amenikubali? Kwa sababu kujua kwamba Mungu amekukubali ni yale anayokufundisha, ni yale anayosema na wewe.
Amina. Amina.
Unaonyesha kabisa kabisa kwamba hii sio nyama na nini na damu ambayo imeyafunua haya.
Na damu
Ina maana ni Mungu mwenyewe ndiye aliyefunua kwa ajili yangu.
yangu. Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Amina.
Mwambie jirani yako, unajua?
Unajua
Sema ehe, kwamba leo ni siku ya saba.
kwamba leo ni siku ya saba,
Kwamba mbingu zote zimefanyaje?
zimefunguka
Zimemalizika na jeshi lake.
lote.
Mwambie unayafahamu hayo?
Unayafahamu hayo?
Kama huyafahamu, yafahamu leo. Haleluya.
Amen.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba, siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake aliyofanyaje? Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Nataka watu wacheze kidogo. Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina. Amina.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, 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 amina.
Tuimbe tuseme tumebarikiwa na Bwana.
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 Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Amina. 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 Amina.
Tumekombolewa, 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 tumenunuliwa, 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 kwa damu ya Yesu.
Amina. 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 Amina.
Tumenunuliwa, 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 kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumebarikiwa, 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 tumebarikiwa.
Amen.
Sifa haziendi kwa nini?
Kwa sanamu, Kwa Mungu mwenyewe.
Bali zinaenda kwa nini? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Shangilia Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya. Karaboshaka.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa.
Tazama, Tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Unatakiwa utazame mambo ya kwanza yamekuwa.
Amina.
Sema yamekuwa.
Yamekuwa.
Ehe.
Nami nayahubiri mambo mapya.
Mambo ya kwanza
Kuwa.
Mambo yaliyotangulia yame Akasema tazama ninahubiri mambo Ehe.
Kuwa. mapya. Kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Ndiyo. Anasema kabla hayajatokea umepashwa habari. Sema amina kubwa.
Amina.
Yaani kabla hayajatokea kwenye damu na nyama umeshapashwa habari.
Amina.
Ili hata kama yakitokea wewe hayakusumbui.
Ndiyo. Amina.
Ukiweka mkono juu ya mgonjwa akipata afya haikusumbui.
Yes.
Ukimfungua kipofu macho haikusumbui.
Amina.
Ukimnyanyua kiwete haikusumbui.
Yes. Amina.
Kwa sababu mambo yameshahubiriwa kwako. Na maana yale yote uliyoyasikia ni kwa ajili yako. Yamehubiriwa mambo mapya.
Yes.
Kabla hayajatokea umeanza kupashwa habari zake.
Amina. Amina, amina, amina.
Ili yanapoenda kuchipua usiende kujiuliza maswali.
Hey.
Ujue kabisa kwamba hili ni tangazo nimeshatangaziwa. Maana yake halikusumbui.
Amina. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Mwambie mwenzako mwimbie Bwana wimbo mpya.
Mwimbie Bwana wimbo mpya.
Ni saa ya kuimba wimbo mpya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatuimbi wimbo wa zamani tena.
Amina.
Sasa hivi tunaimba wimbo mpya.
Amina, amina.
Hakuna wimbo wa zamani tena.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Wimbo mpya unaufahamu? Wimbo mpya.
Tazama, na wahubiria mambo mapya kabla hajatokea, na wapasha habari zake.
Amina, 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 amina.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya.
Amen.
Mwimbieni Bwana wimbo nini?
Mpya.
Mwambie mwenzako jirani, usiimbe tena wimbo wa zamani.
Jirani, usiimbe tena wimbo wa zamani.
Sasa hivi tunaimba wimbo mpya.
Sasa hivi tunaimba wimbo mpya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mwambie umeoshwa, umetakasika.
Umeoshwa, umetakasika,
Wewe sio yule tena, wewe ni mwingine.
wewe ni mwingine.
Mwambie achana na mambo ya zamani, achana na kiriba cha zamani.
Achana na mambo ya zamani, achana na kiriba cha zamani.
Tuna kiriba kipya na divai mpya.
Tuna kiriba kipya na divai mpya.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpe akaanze.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe akatikise.
Wana wa Israeli walimwimbia Mungu nini? Wimbo mpya. Na wewe unaenda kuvuka.
Amina.
Unaenda kuvuka kwenye kile ambacho ulikuwa ukiwezi. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu tangazo lishakujilia. Kitu kinachotakiwa ni kuchukulia hatua kile ambacho umekisikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu hakuna mahali pengine ambapo Mungu anaweza akajifunua, bali Mungu anajifunua katika neno lake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini wana wa Israeli hawakupata ufahamu na ile miujiza ambayo Mungu aliwafanyia.
Amen.
Sasa nasi tumesikia, nasi tumetangaziwa. Kama tumetangaziwa, lazima tuishi katika yale ambayo tumetangaziwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa Filipo. Biblia inasema kwamba Filipo akakutana na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Toashi. Huyo Toashi alikuwa akitoka wapi? Kusoma chuo cha nabii Isaya. Lakini wakati wa kurudi, Biblia inasema kwamba Filipo akaamriwa na Roho ya Mungu asogelee nini? Asogelee lile gari. Haleluya.
Amen.
Asogelee nini?
Lile gari.
Asogelee lile gari. Filipo akamuuliza, akamwambia, haya unayoyasoma unaelewa? Toashi akamwambia Filipo, nitaelewa wapi mtu asipofanyaje?
Usiponifundisha.
Asiponiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo ilivyo kwamba kile tusichokifahamu, haya tokea kongamano lianze, kimefunuliwa kwetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimefanyaje?
Kimefunuliwa.
Kimefunuliwa kwetu. Wakaendelea na safari. Baada ya kuendelea na safari, Biblia inasema kwamba wakafika mahali kuna mto. Toashi kwa sababu ameelewa kile ambacho Filipo amemfunulia, akamwambia Filipo, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Maana maji yapo. Sasa ni nini kinachokuzuia usimtumikie Mungu? Maana kama ni siri za ufalme wa Mungu zimefunuliwa kwako, kitu kilichobaki ni kuchukulia hatua kile ambacho umekisikia.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anamsisitiza Timotheo akamwambia kwamba mwanangu, yafahamu sana haya nisemayo, maana Mungu atakupa akili katika mambo yote.
Yote.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kwamba ni zamu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nini?
Amina.
Ni zamu yako.
Ni zamu yangu.
Maana akasema, ninatambua hakika Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu anayemcha Mungu hukubaliwa naye.
Ndio. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu kinachotakiwa, simamia cha kwako.
Amina. Amina.
Kila mtu kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwake.
Amina. Amina.
Hata sisi unavyotuona, ingawa tumesoma darasa moja, haleluya, lakini kila mmoja aliachiliwa neema yake, na huwezi kutumika sawa sawa na neema ya mtu. Utatumika kwa kadri jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwako. Haleluya. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuelewa vile ambavyo Mungu amejifunua ndani yako.
Amina.
Mara nyingi nilikuwa nikiwaambia watu kwamba usimfananishe na mtu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe Mungu alijifunua kwake. Kila mmoja ana namna ambavyo amemuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila mmoja akielewa neema aliyokuwa nayo, ile biashara kunyoshana vidole katika kanisa itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna tabia zikiwepo ndani ya kanisa zinapunguza utukufu wa Mungu. Kuna tabia zikiwepo ndani ya kanisa, ile nguvu ya Mungu haiwezi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima ifike mahali roho ya binafsi ikae pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile hali ya kuoneana wivu ikae nini? Ikae pembeni. Nikakwambia kwamba kuna tabia zikiwepo ndani ya kanisa, neema ya Mungu inafanyaje? Neema ya Mungu inapungua. Ile nguvu ya Mungu haiwezi kudhihirika. Lakini ili ile nguvu ya Mungu idhihirike, lazima tushikane. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo ni moja tu, kurudisha heshima ya kanisa, kurudisha ile neema ya kanisa la kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ndivyo itakavyoenda kuwa. Haleluya. Biblia inasema kwamba waitwao ni wengi, bali wateule ni nini? Na ndio maana hata sisi tulianza wengi. Haleluya. Lakini sisi unaotuona tumepewa neema ya kumaliza ile kago. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hatuwezi kujisifu, ni kwa neema. Haleluya. Na ndio maana jambo lolote unalolifanya hutakiwi ujiinue. Haleluya. Muinue Mungu kwa sababu hujafanya.
Ninayo furaha moyoni mwangu. Sijui wewe. Nasema sijui wewe, lakini mimi ninayo furaha. Maana Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Hii neema tuliyoipata ni kubwa. Wewe fikiria yale yote uliyoyapata, yale yote uliyotangaziwa. Wako watu wengi walitamani kupata neema kama ile ambayo umeipata wewe, lakini hawajaipata. Sasa kama wako wengi ambao walitakiwa, wanatamani wawe kama vile jinsi ulivyo, au wapate nafasi hiyo uliyoipata, lakini hawajaipata. Sasa wewe uliyeipata unatakiwa kufurahi. Mwambie jirani yako unatakiwa kufurahi. Unatakiwa kumshangilia Mungu na kumtukuza kwa sababu amekufanyia mambo makubwa na mambo ya ajabu kuliko vile unavyofikiri, kuliko vile unavyowaza. Wewe ni mtu wa thamani sana. Karabashika. Nasema wewe ni mtu wa thamani. Nasema wewe ni mtu wa thamani. Na ndio maana kinachotakiwa, unatakiwa kujielewa, unatakiwa kujitambua, unatakiwa kujithamini. Ujue kabisa kwamba wewe ni mtu wa thamani na Mungu amekuchagua, amekuita kwa jina lako. Wewe ni wa Mungu. Amekuandaa ukapata kwenda kumtumikia. Na kama amekuandaa ukapata kwenda kumtumikia, kinachotakiwa ni kutembea kwa ujasiri, ukijua kabisa kwamba huyo Mungu uliyempata ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu asiyetikiswa, ni Mungu asiyebabaishwa na kitu chochote. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Ndio nasema yeye hatikiswi, nasema yeye hababaishwi na kitu chochote. Na ndio maana unafundishwa mahali hapa ili ukapate kwenda kusimama kwa ujasiri mahali popote, utembee kifua mbele, ukijua kabisa kwamba huyo Mungu wa JBF sio Mungu wa mchezo mchezo, sio Mungu wa kawaida kawaida. Huyu anafanya mambo makubwa kuliko vile tunavyowaza, kuliko vile jinsi tunavyofikiri. Ndio, kwa sababu yeye amekuchagua tokea kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Karabasika rabashaka. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa, huna haja ya kutetemeka, kwa sababu yeye hatetemeshwi. Nasema yeye hatetemeshwi. Nasema yeye hatetemeshwi. Sikiliza. Yeye alikuwa mmoja. Sema alikuwa mmoja. Alikuwa peke yake katikati ya manabii wa Baali. Lakini kwa sababu, sema kwa sababu alikuwa na uhakika na yule Mungu aliyekuwa naye, hakuogopa. Sijui kama unanielewa. Nasema hakuogopa. Alisimama kwa ujasiri kwa sababu ana uhakika na yule Mungu aliyekuwa naye. Na ndio maana na sisi tunasimama kwa ujasiri kwa sababu tuna uhakika na yule Mungu tuliyekuwa naye. Na ndio maana Ile historia yake unaifahamu ya kwamba ilifikia majira na wakati yeye hakuwa na maneno mengi, na ndio maana na wewe hutakiwi kuwa na maneno mengi yasiyokuwa na maana. Unatakiwa kuwa na maneno machache yenye faida. Yeye akasema na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na haya yote nimeyafanya kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Kumbe kinachotakiwa ni kuyafanya yote katika neno la Mungu. Na ndio maana unafundishwa ili neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, kwa sababu neno la Kristo linapokaa kwa wingi ndani yako, hakuna kitu chochote kitakachoweza kukubabaisha, hakuna kitu chochote kitakachoweza kukutikisa, kwa sababu neno la Mungu limebeba ukamilifu, limebeba utoshelevu wa mambo yote.
Biblia inasema kwamba chembe ya ngano isipooza haiwezi kutoa mazao nini? Ili sasa tupate kuona matunda, lazima tupate kuenenda na hili neno. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, kamata pindo la Yesu, likamate pindo la Yesu. Jina la Bwana na libarikiwe. Sikiliza, mambo mengi tushaambiwa, kilichobaki ni kuyatunza, kilichobaki ni kuenenda nayo sawa sawa na jinsi ambavyo neno limekujilia. Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi, ndani yake kuna makusudi ya Mungu. Ni nani anayeelewa nia ya Bwana amwelimishe? Akasema, lakini tunayo nia ya nani? Tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo ikiwepo ndani, ni rahisi kujua ni nini ambacho kimeumbika ndani yako, ni nini kujua ni nini kinachoendelea hata katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachotakiwa, kuna tabia ni za lazima nikasema kwamba tunatakiwa tuepukane nazo, ambazo hizo tabia zikiwepo zinapunguza ile neema ya nini ya Mungu, zinapunguza. Tukaambiwa kwamba ni lazima tujitofautishe. Haleluya. Lazima tufanyeje? Lazima tujitofautishe. Tutajitofautishaje? Hili neno ndilo litakalotubadilisha. Neno likitubadilisha, kila mmoja atakujiuliza, huyu ametoka wapi? Huyu amefanyaje? Ametoka wapi? Haleluya, haleluya. Na ndio maana tushangilie huku tukielewa ni nini kinachoendelea. Tusiishie na mashangilio tu. Haleluya. Tusiishie na nini? Tusiishie na mashangilio, lakini tushangilie, lakini huku tukielewa ni nini anayotupasa kutenda kwa siku. Ni lazima uelewe, ni lazima ufahamu kwamba ni nini kinachofanyaje, kinachoendelea. Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba kongamano hili la maana sana. Siku zile ambazo tuko hapa ni za maana sana kuliko tunavyowaza na tunavyofikiri. Petro akamwambia Yesu, Bwana, tumeacha yote tukakufuata wewe. Kama vile ambavyo umekuja mchana hapa, umeacha shughuli zako, hakuna asiyekuwa na cha kufanya hapa. Haleluya. Sasa usikubali kuja hapa kwa hasara. Petro alipiga hesabu ya kwamba huyu jamaa kila siku tunafuatana naye, ni nini ambacho tutakipata? Kama vile ambavyo tulikuwa tunakutana apostol. Haleluya. Lakini leo hii kila mtu ana kibanda chake kula. Haleluya. Kila mtu ana kibanda chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulikuwa tuelewi ni nini kinachoendelea. Hata wewe unaweza kuwa hapa usijue ni nini ambacho kinaendelea. Unatakiwa ujue kinachoendelea. Petro alikuwa hajui kinachoendelea ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa nao rohoni, apostol alikuwa nasi rohoni, lakini kuna mahali sisi tulikuwa mwilini. Haleluya. Tunaishia kutangaziwa, tunaishia kutangaziwa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Nataka nikwambie lile neno leo hili linadhihirika, lile neno leo hili tunaliona. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa hata kwako, ya kwamba haya maneno unayosikia kila siku hapa, nataka nikwambie kwamba saa inakuja, wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa hajaelewa ni nini kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mambo haya ni magumu, sio mepesi sana. Haleluya. Na ndio maana mtu akijichanganya muombee. Usianze kumsengenya. Hebu mzamie, au ikiwezekana hebu muite taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeje? Hebu muite, mwambie mpendwa, vipi? Imekuwaje? Haleluya. Kwa sababu vile tulivyo hapa, kila mtu ana ufahamu wake, kila mtu Upokeaji nini? Ana upokeaji wake. Vile unavyoelewa sivyo mwingine anavyoelewa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kushikana nini? Wa kushikana mikono. Haleluya. Vile tulivyo hapa, kila mmoja anapata sehemu yake. Haleluya. Kila mtu anapata nini? Anapata sehemu yake. Sasa pale wewe ulipoelewa sana, usimuone mwenzako kana kwamba yeye hana akili, hana ufahamu. Juzi tumeambiwa kwamba usimdharau mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau nini? Usimdharau mtu yoyote, kwa sababu huwezi kujua kwamba kesho itakuwaje. Kwa sababu kufumba na kufumbua, saa yoyote ile Mungu anaweza kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni marufuku kukata tamaa katika jambo lolote lile. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako ni marufuku kukata tamaa, kwa sababu hujui kwamba Mungu anakuanzia nini.
Amina. Ni marufuku kukata tamaa. Ndiyo.
Hata mimi nimezaliwa lakini sikujua kwamba leo hii nitasimama mbele yako.
Amina.
Haleluya. Nilikuwa sijui, lakini imetokea tu nahubiri.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Aniokoa, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Anifungua, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Mwokozi, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Twende. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Twende. Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Cheza, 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 cheza,